Asante sana George Kieru, twasema makiwa, na bila shaka katika taarifa yake amezungumzia aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Tusalie na hilo la manaibu rais, ni kwamba naibu rais Profesa Kithure Kindiki ameahidi kulinda usalama wa taifa na umoja kama ilivyo katika katiba, huku akisisitiza kwamba maoni tofauti tofauti yanakubalika alimradi kusiwe na uchochezi wala vurugu. Kindiki ambaye alionekana kumlenga aliyekuwa mtangulizi wake Rigathi Gachagua amesema kwamba viongozi wa kisiasa wanatakiwa kujiepusha na matamshi ambayo yanaweza kusababisha ghasia. Kindiki alisema hayo huko Mugirango katika kaunti ya Kisii.
Vyama ni sawa. We have no problem. But please, I beg you, fellow Kenyans, brothers and sisters, the unity of our country, the security of our people, wherever they are, is our first and most important duty as a generation.
Sadakta, kila Alhamisi huwa twakupakulia yaliyo kwenye jungu, anavyosema jungu kuu halikosi ukoko la NTV ni kuu. Mary Wanjau ni mmoja kati ya marefarii wa kike ambao wanatia fora katika ligi kuu ya voliboli humu nchini. Mary ambaye pia ni kocha wa akademia ya Githurai Kimbo hapa jijini Nairobi ndiye ambaye anatupambia makala yetu ya jungu kuu la spoti wiki hii. Tazama.
Katika uwanja wa taifa wa Nyayo na kutana na Mary Wanjau akifanya kile anachokipenda, kupuliza kipenga katika ligi ya volleyball nchini. Mary ambaye ni mzaliwa wa Karunaini katika kaunti ya Nyeri alipenda sana volleyball akiwa binti mdogo.
Nilikuwa na dadangu alikuwa anapenda mchezo wa volleyball and nilikuwa na ile hamu ya kutaka kujua yule mchezo, but alikuwa amenizuia vibaya sana nisikue nacheza, sababu alikuwa like ile ilikuwa church competition, so alikuwa ananiona mimi mdogo, so hakutaka nikue part of wale watu wakubwa, lakini nikajikakamua tu nikawa tu part of them.
Alicheza na kuhudumu akiwa nahodha katika shule ya msingi ya Karunaini, ya upili ya Tetu na ile ya Wonderland ya Githurai hapa jijini Nairobi.
Nilipojiunga na college nikawa bado mimi ni kinara pale, mimi ndiye nilikuwa captain pale mpaka vile nilimaliza college, ndio nikakuja sasa nikajiunga na Kenya Volleyball Federation.
Nyota huyu alichezea klabu ya Kenya Army ya Kahawa Barracks kwa msimu mmoja mwaka 2018 kabla ya kuamua kuwa refa mwaka 2020.
Hapo ndipo nilijoin KVF as a level 1 referee mnamo 2020, and then nikazidi kuwa referee, nikajoin Trailblazer Volleyball Team mnamo 2021 mpaka hapa niko bado na Trailblazer, but I'm a level 2 trained referee.
Mary anasema refari bora anahitaji kuwa na mahaba na spoti.
Ukuwe na ile passion ya mwanaspoti, sababu ukiwa pale unajituma pia kama mchezaji, unachukua ile roho ya huyo mchezaji, akifanya ile makosa utamlipisha kulingana na ile, yes ni makosa, yes utamlipisha, lakini kuna ile kiwango ya kuchezesha hiyo mchezo,
Aidha, kuwa refari pia kuna changamoto zake.
sababu pale unapolipisha lazima ukuwe careful chenye unachokilipisha, yeah, na ukuwe na uzoefu kati ya makochi, wachezaji na marefari wenzako.
Kufanya refari katika mechi ambayo ni ya wanaume, labda pia ina changamoto yake.
Kwangu iko na changamoto kidogo tu, lakini ile uzoefu ya kuwa like tumekuwa ni kama madugu na madada inanipa ile confidence ya kuwa What I'm doing is the best.
Tofauti gani iliyopo na umekuwa mchezaji ukaja ukapanda ukawa refari na mtu ambaye hajawahi kuwa mchezaji lakini ni refari?
Kuna ile uchungu tu kama hujawahi cheza, haujui how painful to lose a point. So for me, I know how painful to lose a point it means. Yes.
Nikidundadunda nyugani niite mwanaspoti Joshua Makori.